My name is Teacher Kaligo Dotto Njige. Listen is a poem called Building the Nation by Christopher Henry Muwanga Barlow. Today I did my share in building the nation. I drove the permanent secretary to an important urgent function, in fact, to a luncheon at the Vic. The menu reflected its importance: cold bread beer with small talk, then fried chicken with nice teeth, wine to fill the wholeness of the laugh, ice cream to cover the stereotype jokes, coffee to keep the PS awake on return journey. I drove the permanent secretary back of the car, then to keep awake, he suddenly asked, "Did you have any lunch, friend?" I replied, looking straight ahead, and the secretary smiling at his belated concern that I had not but was slimming, upon which he said with seriousness that amused more than annoyed me, "Mwananchi, I too had none. I attended to matter of state, high delicate diplomatic duty, you know. And friend, it goes against my grain, causes me stomach ulcer and wind. Oh," he continued young again, "the pain we suffer in building the nation, so the peers had ulcer too. My ulcer, I think, are equally painful, only they are caused by hunger, no sumptuous lunches. So two nation builders are left home with this evening with terrible stomach pain, the result of building the nation different ways." Mpenzi msikilizaji, hili ndo shairi la Bwana Christopher Henry Muwanga Barlow. Huyu jamaa alikuwa mwanajeshi katika cheo cha Brigedia Jenerali nchini Uganda. Kuzaliwa kwake, amezaliwa mwaka 1929 na aliaga dunia mwaka 2006. Naomba unisikilize kwa mara nyingine kwenye hili shairi pendwa Building the Nation. Mwandishi Christopher Henry Barlow amezungumza kwenye shairi lake akiongelea watu wawili ambao ndo wajenzi wa taifa, yaani watumishi wa serikali ambao walitumikia taifa lao. Ndani ya shairi kuna mtu anaitwa dereva pamoja na katibu mkuu wa serikali. Dereva ndo persona, yaani ndo mwongeaji ndani ya shairi, ndo ametusimulia masimulizi juu ya sekretari ya katibu wa serikali alivyo wa ajabu. Anatumia pesa za serikali vibaya kwa manufaa yake bila kuwajali wengine. Naomba nikupe mkanda mzima aliokuwa anaongea huyu dereva. Anasema, leo nilikuwa kwenye majukumu yangu ya ujenzi wa taifa. Nilimpeleka katibu wangu kwenye vikao. Hiyo sehemu ilikuwa amazing sana. Menyu mbalimbali zilikuwa zinapatikana hiyo sehemu, kwa kuna bia baridi, pia ni sehemu iliyotulia. Kuna kuku wa kuokwa na vitu vingine vidogo vidogo. Wani zilikuwepo hiyo sehemu kwa ajili ya waheshimiwa. Kahawa ilikuwepo hiyo sehemu kwa ajili ya viongozi waliokuwa wanapewa. Baadaye dereva anasema kwamba baadaye waliweza kurudi nyumbani. Katibu wake alikaa nyuma ya gari, yaani siti za nyuma. Katibu alianza kubeua akiwa nyuma ya gari. Baadaye aliuliza, nimepata chakula cha mchana? Mpenzi msikilizaji, hapo muone kwamba kuna hali ya unafiki juu ya huyu katibu. Yeye alimwacha dereva wake kwenye gari, hata kumjali hamna. Wakati ameniuliza hivyo, nimekula huku akicheka kwa tabasamu. Nilimjibu nipo makini na kazi yangu ya uendeshaji, na pia nilimjibu sijala. Pia naye aliniambia kule alikoenda kwenye kikao hajapata chakula chochote. Anasema mwananchi, hata mimi sijala. Huko tulikuwa tunajadili masuala ya kitaifa na ujenzi wa taifa. Katibu anasema hivyo hali ataweza kupata vidonda vya tumbo, lakini dereva anamjibu kwamba yeye hiyo hali inamfanya amaintain mwili wake, lakini vidonda vya tumbo vinaletwa na njaa, maana ya kukaa muda mrefu. Baadaye mwandishi naye katuambia ubeti wa mwisho, hawa wajenzi wa taifa wawili wamerudi majumbani kwao jioni, huku matumbo yao yakiuma. Dereva tumbo lake linauma kwa sababu ya njaa, lakini katibu kwa sababu ya shibe. Mwisho tunaambiwa hawa wajenzi wa taifa wanatofautiana mitazamo ya kujenga taifa lao. Mpenzi msikilizaji, hasa wanafunzi wanaosoma kidato cha tatu, cha nne, cha tano pamoja na cha sita pamoja na walimu, lengo kuu la huyu mwandishi Brigadier General Christopher Henry Muwanga Barlow ameandika kwa lengo la kuonesha dhidi ya betrayal ya viongozi kwa raia wake. Kamtumia dereva kama raia ambaye hakuweza kupata chakula cha mchana. Pia.
Pia kaonyesha hypocrisy kwa katibu kumuuliza dereva kama amekula wakati anajua hajala. Mambo mengi kaandika huyu mwandishi. Jambo jingine kaonyesha kuhusu masuala ya classes kwa viongozi, ndo maana anashauri viongozi wawe imara katika ujenzi wa taifa. The poem explores the lifestyle of African bourgeoisie who came to power after colonialism. Let us look themes found in this poem. First, repercussion of our lifestyle. For instance, the driver becomes sick because of lack of food, while the PS become the eat of too much. Second, misuse of public resources. The PS goes to feast using the government car. The third themes, which is awareness, example, the drivers. The fourth themes, which is exploitation, example, PS. The fifth themes, which is classes, and the sixth themes, which is hypocrisy. So let us look at the message. We must, as public servants, respect everything that belongs to the state. And another message, which is hypocrisy, should be discouraged. And another, which is awareness, is very important in the liberation. Let us look at the relevance of the poem, which is the poem's relevance in our country in a number of ways, like hypocrisy, betrayal, misuse of public funds. And also let us look in the poetic devices, which is the first alliteration, example, called beer bell, which is consonant B. And another barbarism, example, mwananchi. And another poetic device, which is onomatopoeia, which is O. And another poetic device, which is satire, example to an important urgent function, that is a satire. And another poetic device, which is iron, example the title of the poem, which is the suggest iron, the building the nation, which is iron. Mpenzi msikilizaji wa Literature Online TV inayomilikiwa na Teacher Kaligo Dotto Njige, the Manjo of Literature in Tanzania, napenda kushukuru kusikiliza kazi yangu hii ya uchambuzi. Nimefika tamati ya uchambuzi wa shairi la mwanajeshi Brigedia Jenerali Christopher Henry Muwanga Barlow kutoka Uganda, na kuomba usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment chini ya hii video, bila kusahau wazazi wangu Dotto Njige na Peka Luhumbika pamoja na roho zangu Guma Hangaru Luhumbika, Mwaru pamoja na Baraka, pia na msalimu wangu Rosemary Liberati. Mwisho na wasalimu walimu wote Tanzania, wanafunzi wote Tanzania. Thanks for listening.